Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawasalimia wote katika jina la Yesu.
Amen.
Asubuhi ya leo nilipokuwa naombea mkutano na watu wa mkutano wa leo na majirani wote wa eneo hili, Bwana alinipa neno katika Isaya 55 linasema hivi:
Ndio. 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 Yes.
kama vile mvua inyeshavyo inachipusha mimea, ile mimea inatoa matunda, mbegu kwa wanaohitaji, chakula kwa wanaohitaji.
Ndio. Ndio. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Litakavyokuwa neno langu halitarudi bure.
Ndio.
Kwa hiyo wewe uliyefika leo ujue neno la Mungu kwa ajili yako halitarudi bure.
Amen.
Kama ni mgonjwa litakuponya.
Ndio. Yes.
Kama wewe ni mtenda dhambi, kubali, litakusaidia, utafanyika kuwa kiumbe kipya.
Amen.
Sikia, kubali, pokea, utaona baraka na uaminifu katika maisha yako.
Amen.
Mungu yuko hapa.
Ndio.
Uwe tayari kupokea kutoka kwa Mungu aliyekuumba, kwa maana anakupenda upeo.
Amen. Amen.
Mungu akubariki.
Amen. Yes.
Mathayo sura 28 na ule mstari wa kwanza mpaka wa 6, Biblia inasema, hata sabato ilipokwisha ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Ndio. Ndio.
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akalivingilisha lile jiwe, akalikalia.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji.
Amen. Amen.
Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama maiti. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema.
Amen. Amina.
Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Amefufuka,
Amen.
hayupo hapa. Haleluya.
Amen.
Nisikilize kwa dakika chache. Kazi yangu mimi ni mbili hapa. Ya kwanza kukuhubiri, ya pili kukuombea.
Amen.
Na hii ya pili ndio ya muhimu sana.
Amen.
Usiondoke bila maombi.
Amen.
Nasema na sikio la mtu hapa.
Ndio.
Hebu sema nilivyosema. Nimesemaje?
Nisiondoke mpaka mwisho.
Amen.
Amen.
Usiondoke kabla sijakuombea, maana muujiza wako upo hapa.
Amen.
Sema kwa sauti, muujiza wangu
Muujiza wangu
Muujiza wangu
upo hapa
upo hapa
upo hapa katika
katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
jina la Yesu.
Kaburi linalotisha, kaburi linaloogopesha mwanadamu.
Ndio. Yes.
Ukitaka kumuudhi mwanadamu, mwambie kesho utazikwa. Kweli si kweli?
Kweli.
Pamoja na uhai wako na utajiri wako, wewe ni wa kuzikwa, wa kuzikwa mchangani. Nasema na mwanadamu hapa.
Amen.
Kila aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi sio nyingi, na hizo chache zimejaa taabu na mateso.
Ndio. Ndio. Ndio.
Heri ukiokoka leo,
Ndio.
wewe ni wa kuzikwa. Kama umebahatika hujazikwa leo, kesho utazikwa.
Amina.
Usalama wako ni kwa Yesu Kristo.
Amen.
Hata ungejenga nyumba kifahari, wewe ni wa kuzikwa.
Ndio. Yes.
Hata ungekuwa na gari la kifahari, wewe ni wa kuzikwa.
Ndio. Ndio.
Hata ungeitwa mheshimiwa, wewe mheshimiwa ni wa kuzikwa.
Ndio. Ndio.
Ni wa kuzikwa.
Ndio.
Ni wa kuzikwa.
Ndio.
Ni wa kuzikwa.
Ndio.
Nasema na mwanadamu hapa.
Ndio.
Uwe karibu, uwe mbali, uwe chumbani, uwe sebuleni, uwe mpita njia, sikia.
Yes. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Naleta habari njema.
Amen.
Maana wewe ni mavumbi. Wakati Mungu anamuumba mtu, akachukua mavumbi.
Ndio. Yes.
Mwanzo sura 2 mstari wa 7.
Yes.
Akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Ndio.
Wewe ni mavumbi ya ardhi.
Amen.
Hata kama mnavaa vizuri ni mavumbi ya ardhi.
Ndio.
Hata kama mnatembea kwa kunengua ni mavumbi ya ardhi.
Hey.
Na urembo wako ni mavumbi ya ardhi.
Ndio.
Nasema na mtu hapa.
Ndio.
Hata kama mna umbo la nyigu ni mavumbi ya ardhi.
Hey, ndio.
Hata kama mnajiona una hela ni mavumbi ya ardhi.
Kabisa.
Wewe ni mavumbi.
Ndio.
Whether you like or not, ni mavumbi.
Or not. Ndio.
Hata ukivaa vizuri, wewe ni mavumbi ya ardhi.
Ndio.
I want to tell you the truth.
Yes.
Wewe ni mavumbi.
Amen.
Wakati amefinyanga yale mavumbi, akapulizia pumzi ya uhai ndani ya yale mavumbi, na yale mavumbi, na yale mavumbi yakawa nafsi hai, yakawa mwanadamu, yakawa mtu.
Yes. Ndio. Yes. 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 Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Kabla ya hapo alikuwa masanamu tu.
Ndio.
Pumzi ya Mungu kikutoka, wewe ni sanamu tu,
Yes.
na jina linabadilika, unaitwa the human remain, mabaki ya mwanadamu, unaitwa mahame.
Ndio.
Roho ya Mungu ikikutoka, roho ya utu ikikuondoka, majivuno yote kwa heri, na ubosibosi wote kwa heri, na umisi umisi kwa heri, na urembo urembo kwa heri.
Ndio. Yes. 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 Kwa heri. Kwa heri.
Wanaume waliokupenda watakutupia mchanga.
Yes.
Nasema na roho yako kweli.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Yesu anaokoa.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Hata uko sebuleni sema amen.
Amen.
Yesu anaokoa.
Amen.
Yesu anaponya.
Amen.
Yesu anakupenda.
Amen.
Daktari anapopelekewa mtu
Yes.
anamtesti kama yuko hai au amekufa.
Ndio.
Kitu gani kinamthibitishia amekufa? Anaweka mkono kwenye moyo, umekufa.
Yes.
Anatazama macho, amebinuka.
Ndio.
Ule weusi wa hilo jicho haupo,
Yes.
imejaa rangi nyeupe. Anafanya namna hii mikono kwenye macho,
Ndio.
macho hayaitikii.
Yes.
Anaangalia ubongo umekufa. Anagusa mwili mzima baridi. Ndipo anawatamkia wenye mgonjwa amekufa.
Yeah.
Nasema na wewe kweli.
Ndio.
Amen.
Makofi na shangwe kwa Yesu.
Amen.
Hata wewe unayeniangalia kwenye mitandao ya kijamii,
Ndio.
mwanadamu ni mavumbi.
Yes. Ndio.
Alipotenda dhambi, Adamu akaambiwa wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi.
Yes. Utarudi. Yes.
Alikuwa hajitambui ni mavumbi.
Ndio.
Mungu akamtobolea siri baada ya Adamu kutenda dhambi, maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali kama ya Mungu ni uzima wa milele ndani ya Kristo Yesu.
Yes. Yes. Ima. Amen. Amen.
Ndio maana kuna kwaya hapa inaitwa Mshindi Msalabani,
Yes.
Amen.
maana Yesu alishinda kifo.
Amen.
Amen.
Kama ukikimbilia msalabani,
Ndio.
kila kitu kwa heri, kila kitu cha kishetani kwa heri, na machawi yote kwa heri, na maovu yote kwa heri, kama mtakimbilia msalabani.
Yes. Ndio. Amen. Amen. Ndio.
Nasema na mtu hapa,
Amen.
kwa atatangaza amekufa, wana ndugu wanaanza kuanza kuzika. Tuna kazi ya kuzikana. Walio hai wana kazi ya kuzika watu waliokufa. Hebu jiulize na wewe utazikwa lini? Haleluya!
Amen.
Amen.
Hawa tunaowaona wanakupenda, ukifa hawatakupenda,
Kabisa.
Oh.
watakuweka, watakuosha kama maiti, watakuweka kwenye sanduku bila huruma, watachimba kaburi la futi kadhaa bila huruma, watakutumbukiza bila huruma, watakujengea na simenti juu, na historia yako kwa heri.
Yes. Yes. Yes.
Haleluya,
Amen.
haleluya!
Amen.
Utakuwa uko kaburini unasubiri kudra ya Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Kama siku ya mwisho utafufuliwa, lakini kama umekufa mlevi hautafufuliwa ufufuo wa kwanza.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Kwa uchache nisikilize hapa.
Ndio.
Hawa wanawake waliposikia Yesu amezikwa na wakakumbuka maneno ya Bwana Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Mama, kumbuka maneno ya Bwana Yesu. Baba, kumbuka maneno ya Bwana Yesu.
Amen.
Alisema nini? Alisema siku ya tatu nitafufuka.
Amen.
Kwa hiyo wanawake wakaondoka na mafuta ya manukato, tena ya thamani kubwa.
Yes. Ndio. Ndio.
Walitoa sadaka.
Yes.
Wewe mteule hauji na sadaka. Hawa kina Magdalena, Mariamu walikuwa na sadaka, wanampelekea Yesu kaburini.
Ndio. Yes.
Makofi na shangwe kwa Yesu.
Ndio. Amen.
Usije kwenye mkutano bila sadaka, umletee Yesu anayeponya na kuokoa.
Yes. Amen. Yes.
Walipofika pale kaburini, kabla hawajafika, wakawa wanajiuliza, nani atakaye liondoa jiwe?
Yes.
Maana makaburi ya kule Uyahudini yanachongwa mwambani, halafu chumba kikipatikana wanatumbukiza mwili, na kwenye mlango wanaweka jiwe kubwa, na lile jiwe kubwa linachapiwa simenti.
Ndio.
Wakawa wanawaza, sisi ni wanawake tu, hatuna mabaunsa, ni nani atakaye Ondolea lile jiwe. Kwa maana nyingine walishasahau kwamba Yesu alisema atafufuka, lakini wakajipa moyo, wakawa wanaendelea kwenda kwenda kwenda.
Yes.
Walipokuwa wanatazama kwa mbali, wakashangaa jiwe limeshavingirishwa.
Amina.
Wakashangaa jiwe limeshavingirishwa.
Amen.
Hao wakakimbilia ndani mpaka ndani ya kaburi.
Ndio. Yes.
Haleluya!
Amen.
Walipokuwa na shanga shanga ndani ya lile kaburi,
Yes. Ndio.
wakamwona mtu ambaye si wa kawaida wala si wa ulimwengu huu, anaitwa malaika.
Yes. Amina. Yes.
Malaika yumo ndani ya kaburi la Yesu, naye akawaambia, msiogope, najua mnayemtafuta ni Yesu aliyesulubiwa.
Yes. Ndio. Ndio. Amina.
Sasa nataka kuwatangazia, hayupo hapa.
Ndio. Amen.
Huyo Yesu mnayemtafuta makaburini hayupo hapa.
Yes.
Ninyi mnaoenda kuhiji Yerusalemu, huyo Yesu mnayemwenda kuhiji hayuko kaburini.
Amen. Yes.
Hebu hiji kwenye injili hii leo.
Amina.
Kuhiji kwako kuwe kwenye injili hii, sio kwenda Yerusalemu.
Ndio. Yes.
Utaenda mlevi, utarudi mlevi.
Ndio.
Utaenda na ufuska Yerusalemu, utarudi na ufuska.
Ndio.
Utaenda fisadi wa Tanzania na utarudi fisadi.
Kabisa.
Hata kama umeenda Yerusalemu, unarudi na maovu yako, maana hayupo hapa.
Amen.
Malaika alisema hayupo hapa.
Ndio.
Tazameni walipomlaza. Wakaenda wakatazama, ni vitambaa vimebakia, mwili wa Yesu haupo.
Yes.
Amefufuka.
Amen.
Amefufuka.
Amen.
Ameshinda nguvu za kaburi na mauti.
Ndio.
Yesu Kristo ni zaidi ya mtume, ni zaidi ya nabii, ni zaidi, ni zaidi, ni zaidi.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amina. Ndio. Ndio. Ndio.
Maana alishinda nguvu za kaburi na mauti, wakamzika, akashinda mauti, akashinda kaburi, akafufuka.
Yes. Amen. Ndio. Yes. Ndio. Amina. Yes.
Siku ya tatu akatoka kwa wafu.
Ndio. Yes.
Maana malaika alishuka kutoka juu akalipeperusha lile jiwe, na Yesu akafufuka.
Ndio. Ndio.
Makofi na shangwe kwa vigelegele.
Amen. Amen.
Atakayeshangilia atapokea baraka.
Ndio.
Makofi na shangwe
Amen. Yes.
kwa kufufuka kwa Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Nasema na wewe kweli, jibu haleluya.
Ndio. Amen.
Nguvu ya Mungu ikutembelee, ile iliyomfufua Yesu.
Ndio. Yes.
Nguvu ya Mungu ikuguse, ile iliyomgusa Yesu, ile iliyomtoa Yesu kaburini, ikutoe na wewe, ikutoe kwenye ulevi, ikutoe kwenye ukahaba, ikutoe kwenye uchawi, ikutoe kwenye hilizi.
Ndio. Amen. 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 Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Moto, moto, moto.
Moto.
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 Mapepo ameshindwa.
Amen.
Shetani ameshindwa.
Ndio.
Kuzimu kumeshindwa.
Amen.
Wachawi wameshindwa.
Amen.
Hafi mtu hapa.
Ndio.
Hafi mtu hapa.
Amen.
Maana Yesu yumo ndani yako.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Wangapi wanapenda nimalizie ujumbe wangu? Wote mlio kwenye hizi kuta na ndani, muje hapa mbele.
Yes. Amen.
Nataka napokuombea niwe na kuona.
Yes.
Mlio kwenye viti msimame. Mlio starehe huko mjoni hapa.
Yes.
Mungu ameyaheshimu mahubiri haya.
Amen.
Kaondosha manyunyu ya mvua.
Amen.
Sogea mpaka kwa hapa alipo mtoto huyu. Kila mahali pana utaratibu wake. Wakati unaposogea na kupa habari hizi, kaburi lililoshindwa kumtafuna Yesu, maana mwili ukishawekwa kaburini, kaburi lina meno, linakula nyama zote, litaanza kula na mifupa.
Ndio. Yes.
Baada ya miaka ulizika binadamu, baadaye unaona vipande vya mifupa, maana kaburi linatafuna. Kwa jina la Yesu, kaburi lilishindwa kumtafuna Yesu.
Amen. Ndio. Amen.
Makofi na shangwe kwa Bwana.
Amen.
Lile kaburi lilipotupiwa mwili wa Yesu lilishindwa kumtafuna Yesu.
Ndio. Yes. Amen.
Kwa jina la Yesu, kaburi lishindwe kukutafuna wewe.
Amen. Ndio. Amen.
Sema kaburi ushindwe
Kaburi ushindwe
Kaburi ushindwe
kunitafuna,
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 kunitafuna, kunitafuna,
kunitafuna, kunitafuna,
kunitafuna,
kunitafuna, ushindwe.
kunitafuna.
ushindwe.
Ushindwe.
Ambaye asemi litamtafuna.
Yes, yes.
Sema kaburi ushindwe
Kaburi ushindwe
Kaburi ushindwe
kunitafuna
kunitafuna.
kunitafuna kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Haleluya!
Amen.
Hebu mchapie Yesu Kristo makofi.
Amina. Yes.
Yona, haleluya,
Amen.
Amen.
alipotupwa kwa samaki mnene, nyangumi alishindwa kumtafuna Yona. Mamlaka ya kimungu ilikuwa ndani ya Yona.
Amen.
Alimezwa, akakaa kwenye utumbo wa nyangumi.
Yes.
Nyangumi baada ya kuona mlo safi akaona kinyesi hiki, ngoja likakitapia.
Ndio. Yes. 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 Yes.
Nasema na mtu hapa, Daniel akatupwa kwenye tundu la simba wakali.
Amen. Ndio.
Simba wana njaa sana, lakini Daniel, jitu la Jehova lenye upako, lenye moto roho, lililokoka.
Ndio. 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 Yes.
Simba wakasema, mbona kinanuka hiki chakula?
Eh.
Hawakumlarua Daniel.
Amina. Yes.
Mabaya yashindwe, yaone unanuka.
Ndio.
Magonjwa yashindwe, yakuachie, yaseme unanuka.
Amen. Ndio. Ndio. Yes.
Hayatatafuna, hayatatafuna utumbo, hayatatafuna mapafu, hayatatafuna figo zako, magonjwa na virus.
Kwa jina la Yesu. Yes. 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 Amen.
Niseme ni chakula kibaya.
Yes.
Lile kaburi lililomtapika Yesu likutapike na wewe,
Amina.
Amen.
likutapike na wewe.
Amina.
Lile kaburi lililoshindwa kumeza Yesu likutapike na wewe,
Amen. Amen.
Amen.
likutapike na wewe.
Amen.
Usiposema ameni utatafunwa.
Ndio.
Likutapike na wewe.
Amen.
Ile dhambi inayokutesa leo ikutapike. Ule ulevi unaokuonea leo ukutapike.
Amen. Ndio. Amen.
Leo huo uzinzi unaokuchezea leo ukutapike.
Ndio. Amina.
Uzinzi ushindwe ndani ya maisha yako.
Yes. Yes. Ndio.
Dhambi ipigwe ndani ya maisha yako.
Amen.
Tamaa mbaya na zipigwe na zichomwe ndani ya maisha yako, na zishindwe, na zishindwe.
Ndio. Amen. Amen. Ndio. Ndio. Amen.
Tamaa za mwili na zichomwe moto.
Amen.
Tamaa za ulevi na zichomwe moto.
Amen.
Moto!
Moto.
Usimpeleke mtu huyu jehanamu.
Yes.
Ewe dhambi unaamriwa, usimpeleke jehanamu mama huyu.
Ndio.
Ukahaba na ufuska, usimpeleke.
Motoni mwanaume huyu, usimpeleke motoni binti huyu.
Yes. Yes.
Mwili wake umekuwa kama godoro la wanaume, anabadilisha wanaume kama nguo.
Yes.
Leo mwisho katika jina la Yesu, wewe dhambi ushindwe ndani ya maisha ya mtu huyu, ndani ya kijana huyu, ndani ya mwanaume huyu.
Yo. Amen. Yes. Yes. Amen. Amen.
Inamisha macho yako, inamisha macho yako.
Yes.
Atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
Yes.
Wewe ambaye hujaokoka utakuwa mtumwa wa dhambi mpaka lini? Atendaye dhambi amekufa hata kama anaishi.
Yes.
Unaitwa umekufa, hauko hai mbele za Mungu, maana uko na dhambi, na Mungu hawasikii wenye dhambi.
Yes. Yes. Yes.
Kwa jina la Yesu, mwenye dhambi, geuka leo.
Yes.
Yesu alikufia, alikufa msalabani kwa ajili yako, alimwaga damu yake kwa ajili yako, na ndiyo damu, ndiyo sabuni, ndiyo maji ya kuosha roho yako na mawazo yako na magonjwa yako.
Amen. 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 Yes. Yes.
Kimkubali Yesu jioni ya leo, atatakasa roho yako, atatakasa mifupa yako, atatakasa laana za ukoo, atatakasa taabu unazoteswa za ukoo.
Yes. Yes.
Wewe unayesema mhubiri, nataka kaburi linitapike kama Yesu aliyotapikwa. Nyosha mkono wako juu, taabu zako zikutapike kama Yesu aliyotapikwa. Inua mkono wako juu, halafu uje hapa mbele.
Yes. Yes.
Koroboshika.
Yes.
Kuna watu wanasema, oh, mimi nimeokoka, lakini bado yuko kaburini. Oh, mimi nimeokoka, bado yuko dhambini. Leo tembea uje hapa mbele. Uliyenyosha mkono wako, tembea uje hapa mbele. Tembea uje hapa mbele. Tembea uje hapa mbele. Nasema hebu muwasaidie wa huduma.
Yes.
Mungu anaposhughulika na mtu, wewe usimzuie, mwache aje hapa mbele.
Yes. Ndio. Yes.
Anayejua roho ya mtu ni Mungu peke yake.
Amen.
Hii sebule ya uso na sebule ya maneno inadanganya watu.
Yes. Ndio.
Mimi nampenda Yesu, kumbe moyoni hampendi.
Yes.
Hebu wahuduma mwasogeze. Bado hawajasogea vizuri. Wahuduma mko wapi? Mchungaji, si uliwachagua nani wahuduma? Wakae ofisini mwao vizuri.
Yes.
Kurababa koshikarapa. Hebu nyinyi mliovaa hizo nguo za majivu na wateua leo mwe wa huduma. Haya, sogeza watu. Nataka usogeze watu. Kusogeza maana yake ni kusogeza. Mapepo ya woga ya watoke.
Yes.
Malaika wa Jehova wanashangilia wanapoona watu hawa leo wanakubali kaburi liwatapike.
Amen. Ndio. Yes. Yes. Amina.
Yesu alifufuka, awafufue na wao awatoe katika mashimo, mashimo ya uchawi, magereza ya kichawi.
Ndio. Yes. Yes. Amen. Amen.
Wengine wamefungwa kwenye mibuyu, wengine kwenye chupa wametiwa kwenye magereza, wengine kwenye mapango.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Wachawi wamewafunga huko kwenye mapango, wamefungwa kwenye mashimo, wamefungwa kule baharini chini ya maji.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Leo Yesu anakuhitaji.
Ndio. Amen.
Kwa jina la Yesu, ile dhambi, ule uovu lazima ukutapike.
Ndio. Yes. Amen.
Wewe uliyefika hapa mbele, sema maneno haya, sema kwa sauti, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nataka kusikia sauti yako. Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
Bwana Yesu.
wewe ambaye
Wewe ambaye
wewe ambaye ulishinda
ulishinda kaburi na mauti, mauti kakutema, kaburi likakutapika.
kaburi na mauti, mauti kakutema, kaburi likakutapika.
Ee Yesu, jioni ya leo naleta maisha yangu, Naleta moyo wangu.
Ee Yesu, jioni ya leo Naleta maisha yangu. Naleta moyo wangu.
Ee Yesu.
Ee Yesu.
Uliyenifia.
Uliyenifia.
Nioshe dhambi zangu zote.
Nioshe dhambi zangu.
Dhambi nitapike leo.
Dhambi nitapike leo.
Sitaki kuitwa mlevi.
Sitaki kuitwa mlevi.
Sitaki kuitwa kahaba.
Sitaki kuitwa kahaba.
Sitaki kuitwa mchawi.
Sitaki kuitwa mchawi.
Sitaki kuitwa mgonjwa.
Sitaki kuitwa mgonjwa.
Ee Yesu.
Ee Yesu.
Ponya mwili wangu.
Ponya mwili wangu.
Ponya mifupa yangu.
Ponya mifupa yangu.
Ponya roho yangu.
Ponya roho yangu.
Ee Yesu, uliyefufuka katika wafu, geuza nia yangu.
Fufuka katika Geuza nia yangu.
Nia ya kutenda dhambi.
Nia ya kutenda dhambi
ishindwe leo.
Ishindwe leo.
Itoweke leo.
Itoweke leo.
Ichomwe moto leo.
Ichomwe moto.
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 Sema tena kwa sauti. Moto.
Moto.
Sema tena kwa sauti. Moto.
Moto.
Sema mara tatu. Moto.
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 Choma majini.
Choma majini.
Moto.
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 Choma mapepo. Sitaki kukaliwa na mapepo.
Sitaki kukaliwa na mapepo.
Sitaki kukaliwa na majini.
Sitaki kukaliwa na majini.
Hama pepo.
Toa mapepo.
Kemea kwa nguvu. Hama pepo.
Hama pepo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hama magonjwa.
Hama magonjwa.
Hama laana za ukoo.
Hama laana za ukoo.
Hama laana za ukoo.
Hama laana za ukoo.
Hama kwa jina la Yesu.
Hama kwa jina la Yesu.
Hama hilizi.
Hama hilizi.
Ewe hilizi leo mwisho.
Hilizi leo.
Hama hilizi.
Hama hilizi.
Hama uchawi.
Hama uchawi.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nayatoa maisha yangu.
Nayatoa maisha yangu.
Kwa Yesu aliyefufuka.
Kwa Yesu aliyefufuka.
Kwa Yesu aliyefufuka.
Kwa Yesu
Kwa Yesu aliyefufuka.
Kwa Yesu.
Na utoa ujana wangu.
Na utoa ujana.
Yesu nipokee.
Yesu nipokee.
Yesu.
Yesu.
Futa jina lako.
Futa jina
kwenye kitabu cha motoni.
Kwenye kitabu cha motoni.
Andika jina langu.
Andika jina langu Kwenye kitabu cha uzima.
kwenye kitabu cha uzima. Sitaki kwenda jehanamu.
Sitaki kwenda jehanamu.
Sitaki kwenda motoni.
Sitaki kwenda motoni.
Yesu.
Yesu.
Nioshe dhambi zangu.
Nioshe dhambi zangu.
Nioshe maovu yangu.
Nioshe maovu yangu.
Mabaya nitapike.
Mabaya nitapike.
Magonjwa nitapike.
Magonjwa nitapike.
Dhambi zinitapike.
Dhambi zinitapike.
Katika jina la Yesu.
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 Hebu wahudumu wekeni mikono juu yao katika kukemea pepo ya dhambi, pepo za magonjwa.
Jina la Yesu.
Na mchungaji Fijeru, fanya hiyo kazi, weka mikono juu yao. Na mama mchungaji, mamlaka za majini zimeshindwa, mamlaka za uchawi zimechoma moto, moto. Naagiza makaa ya moto, choma maovu haya, choma majini haya, hama chini, hama chubiani,
kwa jina la Yesu. Kila ya ibilisi,
hama majini, hama mapepo,
toka mwache kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
weka ukiwa Mama Nyenye,
katika jina la Yesu.
Mama Nyenye, hama pepo, hama kisa, hama majini, hama kifuani, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Pepo wabaya
katika jina la Yesu, pepo toka, Huna mamlaka, toka pepo, kwa jina la Yesu,
hama kwa jina la Yesu. hama kwa jina la Yesu, hama hama tumboni, hama kichomi, hama kichomi,
toka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hama za giza, hama ndani, hama ndani majini, hama mapepo, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka katika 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 jina la Yesu,
hama kwa hama kwa jina toka
Moto wa Yesu,
toka katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu.
toka
Katika Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Majini ya kiume.
Katika jina la Yesu.
Hama kwa jina Hama kwa jina.
Katika jina la Yesu. Katika jina.
Hama kwa jina.
Toka kwa jina
Moto,
Kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru kila mamlaka, roho za mapepo, toka kwa jina la Yesu, toka kwa Yesu, toka kwa Yesu, toka kwa Yesu. Kamba za mauti ya kusema lazima zikatike, lazima zikatike, lazima zikatike, zikatike, zikatike kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Baba, ninakushukuru kwa uponyaji wako. Asante Mungu kwa uponyaji wako. Asante Baba kwa rehema zako. Asante Mungu mliye mtakatifu. Haleluya. Wakati huu nisikilize, kuna jambo la muhimu mno. Wewe ambaye upo hapa, tunataka tuendelee kukuombea. Tungependa tujue, tufahamu jina lako, tuzidi kukuombea. Ikiwezekana tuandikie hata namba yako ya simu. Najua wapo wahudumu hapo wataandika haraka jina lako, na halafu baada ya hapo tu utapewa maelekezo mawili matatu. Hii ndio tunavyompenda Yesu, anapofungua watu wale waliofungwa na nguvu za giza. Tupate jina lako, naomba kwa haraka. Naona yuko mmoja, wengine mko wapi? Ndio maana amesema pepo la woga liwatoke. Hebu kwa haraka pata majina yao, pata namba zao za simu, na halafu tuendelee kuwaombea. Mungu awabariki. Kesho tuwahi mapema kwenye ibada. Leo pamoja na mvua, lakini tumekaa mpaka muda huu. Najua mtapata maelezo yao, mtapata namba zao za simu na majina yao. Na asante Mungu kwa sababu ya ibada hii, pamoja na kipindi cha mvua, lakini Mungu ameruhusu neno lako lihubiriwe. Ninakupa sifa na utukufu Mfalme. Asante Jehova, asante Mungu mwenye uweza na mamlaka. Asante kwa huduma zote zilizofanyika leo. Asante kwa kwaya zote zilizoimba. Asante kwa wote waliohudhuria mkutano wa leo. Baba, ninaweka mikononi mwako saa hii Baba, tunapofikia kuahirisha, tunajiandaa kwa ajili ya kesho. Baba, tunajua kesho itakuwa ni njema mno na itakuwa ni siku iliyo na ukavu, wala mvua haitagusa wakati wa neno lako. Baba, ninakushukuru kwa kila aliyefika katika uwanja huu. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Baada ya kupata majina hayo, Mungu awabariki sana, na huduma inayoendelea ndani naomba iendelee. Iendelee hiyo huduma. Mungu awabariki. Kesho tunaanza saa 10 kasorobo, tutakuwa tumeanza sifa.